CCM oye! CCM mpaka barabarani kule oye! Dodoma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiyo mgombea wa urais kwa uchaguzi wa mwaka huu, Mheshimiwa Katibu Mkuu na mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka 2025, wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wote mlioko hapa na viongozi wetu wa dini waliotuongoza katika ibada hii na katika tukio hili la kihistoria. Kazi yangu ni rahisi, nimeombwa nikukaribishe, lakini siwezi kukaribisha bila kutoa neno. Neno ambalo nataka kutoa ni kwamba kusanyiko hili na hatua ulioichukua leo ya kuchukua fomu ni utekelezaji wa azimio la mkutano mkuu uliofanyika hapa Dodoma Januari kati ya tarehe 18 na 19. Mkutano ule ulikuteua tena kwa kura 100% kuwa mgombea wa urais. Leo unachukua hatua ya kutekeleza azimio hilo kwamba nyuma unao wanachama na Watanzania. Pili, mwaka huo huo mwezi wa 5 mkutano mkuu ulipitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi na mkutano ulikukabidhi ilani hiyo. Kwa hiyo kazi ya kuanza kutekeleza maazimio ya mikutano hiyo ndio inaanzia hapa Dodoma hii leo. Sasa ujumbe kwa wanachama wa CCM ni kwamba tumeanza safari na mitambo iko sawa kabisa, tumeitesti na inafanya kazi. Na tarehe 29 mwezi huu, baada ya kukamilisha zoezi la kisheria la kutimiza matakwa ya sheria namba 2 ya mwaka 24 ya uchaguzi wa rais, madiwani, wabunge na madiwani, sasa tutaanza kazi ya kampeni rasmi tarehe 29, na kwa muda wa siku 60 mitambo itakwenda kila mahali katika Tanzania. Nataka niwaambie wanachama wa CCM na Watanzania na wapenzi wetu, tuna silaha mbili ambazo tutazitumia katika kazi hii. Moja ni mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Sitaki kutumia mkutano huu kueleza mafanikio. Watanzania wanayajua. Wanayajua katika kila kijiji, wanayajua katika kila kata, wanajua katika kila mtaa. Hakuna mahali wasipokuwa na alama wanayoijua. Wanajua. Hiyo silaha yetu taenda kueleza kifua mbele kwamba tuliahidi na tumetekeleza. Silaha ya pili ni ilani yetu ambayo imesheheni mambo makubwa na ikitekelezwa hiyo ilani, mwaka 30 tutakuwa na Tanzania tofauti na Tanzania tulionayo leo. Kwa hiyo wanachama wa CCM hamna cha kuhofu, hata wakija wagombea elfu ngapi, kwa sababu katika safari ya mamba na kenge wapo. Kwa nataka niwaambie kwamba la mgambo limelia, na la mgambo likilia lina nini? Vijana mpo? La mgambo limelia mpo? Wakina mama mpo? La mgambo limelia mpo? Wazee mpo?
Hebu nyoosha mikono tuone. Safari imeanza. Mgombea uchaguzi Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana uongee na wanachama na wapenzi wa chama chetu ili kazi iendelee.
Simama, simama mama, simama, simama, usitetereke, simama, tunakuamini.
Asante, asante sana. Haya, asanteni, asanteni sana, asanteni sana vijana wa hamasa, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Stephen Wasira, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waheshimiwa Maspika wa Bunge na Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Halmashauri Kuu ya Taifa, wazee na walezi wetu. Hapa leo kuna wazee na walezi wetu, kuna Mama Nchimbi, naomba asimame Mama Nchimbi ambaye ndiyo mzazi wa Dr. John Emmanuel Nchimbi. Haya, asante sana. Lakini kuna mlezi wa Mama Samia anaitwa Mama Mgeni Suluhu. Asanteni sana. Tunawashukuru sana, ni kwa nguvu zao tumefika hapa. Tunawashukuru sana. Lakini pia nitambue uwepo wa watia nia na wengine ni mawaziri wangu wako hapa. Nimefurahi kuona wana nyuso za furaha. Nadhani mambo yamekuwa mazuri kule. Viongozi wa jumuiya za chama, viongozi wa dini, wazee wa Dodoma, ndugu zangu waandishi wa habari mliopo nasi, vikundi vya burudani, wana CCM wa Tanzania na ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, kwanza ni shukurani, shukurani kwa Mwenyezi Mungu atujalia kutufikisha kipindi hiki na hasa leo ambapo chama chetu tumekuwa wa kwanza kwenda kuchukua fomu pale Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama, lakini pia tumwombe Mungu atujalie safari njema, tumalize salama, mambo yetu yanyooke. La pili, ninakushukuru sana ndugu makamu mwenyekiti wa CCM Bara, mzee wetu Stephen Wasira, kwa maneno yako ya ukaribisho na kwa maneno ya kuwatayarisha Watanzania kwamba sasa safari imeanza. Ndugu zangu, mbio za kuelekea Oktoba sasa zimeanza rasmi. Kama ni mpira, filimbi imepulizwa, mchezo unakwenda kuanza. Ikifika 28, tarehe 28 mwezi huu ndio tunafungua rasmi kampeni zetu, na ikifika 28 mwezi wa 10 tunamaliza rasmi kampeni zetu na tunakwenda kuwasikiliza wananchi wanatuambiaje. Oktoba! Oktoba! Ndugu zangu, kama mnavyojua kwamba tumetoka kuchukua fomu na ndio maana tuko hapa. Wahenga walisema ukitaka uhondo wa ngoma. Sasa CCM tumeshaingia rasmi na tuko tayari kudemka jinsi ngoma itakavyopigwa. Tuko tayari kuicheza na kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu, mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii. Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi.
Ambaye kwa dakika mbili nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! Dodoma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu, haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.